Na uchawi, iwe kwenye madhabahu, iwe na miungu, tunatamka wanaachiliwa, wanaachiliwa kwa jina la Yesu. Tunatamka wanaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, wanaachiliwa kwa jina la Yesu, wanaachiliwa kwa mamlaka jina la Yesu, na wanamiliki miliki zao, na wanarudia miliki zao, wanamiliki miliki zao. Tunatamka wanaachiliwa na wanamiliki miliki zao. Tunatamka kwa jina la Yesu, tunatamka kwa mamlaka jina la Yesu, tunatamka kwa damu ya Yesu, tunatamka wanaachiliwa, wanarudia miliki zao. Tunatamka wanaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano. Reposa kataina, reko shatalia, ezo kataina, yazokotolia bosaya, azotolia masaina, yenterebo shata, osa katalina, repoka ya mosaina, eseketelia, rikota ya bosata. Wanaachiliwa kwa jina la Yesu, wanaachiliwa kwa mamlaka jina la Yesu, na wanamiliki miliki zao, wanarudia miliki zao kupitia ibada leo. Tunatamka wanaachiliwa kwenye nguvu za giza, kwenye miungu, kwenye madhabahu, iwe madhabahu za nyumba ya kwao, madhabahu za mtaa, madhabahu za ukoo, wanaachiliwa kwa jina la Yesu, wanaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka wanaachiliwa, tunatamka kwa jina la Yesu. Tunatamka kwa damu ya agano, tunatamka kwa mamlaka jina la Yesu, tunatamka wanaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano, na wanamiliki miliki zao kupitia ibada leo. Tunatamka wanaachiliwa na wanamiliki miliki zao, tunatamka wanaachiliwa na wanamiliki miliki zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, wanamiliki miliki zao. Tunatamka wanamiliki miliki zao, wanarudia miliki zao. Rapo shataina reketelia pazia amokoria pashata yekereposaina ekoria mamashata yosa katalina ekorabo shataina azokotolia yekerebo shata azotolia mazo romakalina ekelia pataina ekoria mamashata. Wanaachiliwa leo kwa jina la Yesu. Tunatamka watu wanaachiliwa kwenye vifungo tata, mahali walipokamatwa, wanaachiliwa kwa jina la Yesu, wanaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo, wanaachiliwa kwa jina la Yesu, wanaachiliwa kwa damu ya agano. Repo kataina ekoria pataya rikota ya bosata izokotolina yazokataina ekoria bashata yokaramakeria mazia rinokoria makalina azakatalia potia azokotolibashata izakatalia mosaya. Wanaachiliwa na wanamiliki miliki zao. Tunatamka wanaachiliwa na wanamiliki miliki zao. Tunatamka kwa jina la Yesu, tunatamka kwa mamlaka jina la Yesu, tunatamka kwa damu ya Yesu, tunatamka kwa damu ya agano. Ramosha taina ezo katalina rikata ya bosaya esotolia masaina ekoria mamashata yosa katalia ekorimashata iza katalia bosaya. Tunatamka wanaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, tunatamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya agano. Ramoko ya bashata iza katalina rekotolia masaya iza katalia moshata. Tunatamka kwa jina la Yesu, tunatamka kwa damu ya agano. Remosha taina ya sotolia mosaya, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tumwambie Baba asante kwa kuwa anasikia na kujibu maombi yetu.
Asante Bwana wa majeshi, asante Bwana wa mabwana, asante Simba wa kabila la Yuda. Tunakushukuru Bwana vita, tunasema asante Yawe. Asante maana umesikia na kujibu maombi yetu Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Mungu wetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa neema aliyotupa. Nami napenda kumshukuru Mungu na mtumishi wake kwa kunipa nafasi ya kushirikishana neno kwa ufupi tena jioni yetu leo, ibada yetu ya kumiliki na kutawala. Tunaenda kushirikishana neno kwa ufupi Kabla hatujaanza neno letu, twende tukamwabudu Bwana ambaye ametupa neema, Mungu ambaye ametupigania, yeye ambaye hajatuacha usiku na mchana. Mungu ameongoza hatua zetu, Mungu hajaruhusu mabaya katikati ya wana Matuo. Hatujaona mwana Matuo yote akipotea, tuna kila sababu ya kumrudishia utukufu Mungu wetu. Inua sauti yako na uanze kumtukuza Bwana, mwambie Baba, ninakuinua kwa wema wako, ninakutukuza kwa uaminifu wako juu ya maisha yangu, kwa ule upendo ambao Mungu ameachilia juu ya maisha yako. Inua sauti yako na uanze kumtukuza Mungu, maana hajanyamaza kwa ajili yako, wala Mungu hajatulia kwa ajili ya maisha yetu, wala yeye hajawahi kaa kimya. Ndio maana mimi na wewe tumefika siku ya leo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu wetu na kumwambia Baba, unastahili. Hapana awezaye kulingana na wewe, bali ni Mungu mmoja tu. Mungu wa Matuo ametupendelea. Inua sauti yako na umtukuze Bwana, usikae kimya. Mwambie Baba, ninakuinua kwa huu uzima. Wapo ambao wanatamani kusimama wamlukie Mungu, wanatamani kusimama wamshangilie Mungu, lakini hawajapata neema. Inua sauti yako na umtukuze Bwana. Baba, ninakuinua. Elishadai, ninakutukuza. Umenilinda Bwana, umelinda nyumba yangu Eligeboa, umelinda familia yangu Jehova Shama. Yawe, ninakuinua. Jehova Nisi, ninakutukuza. Jioni ya leo ninakupazia sauti ya Bwana. Unastahili Jehova Shama, unastahili jemedali wa vita, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili Mungu usiyeshindwa. Rebo shata maziko torobo, ninakurudishia utukufu e Bwana, ninakurudishia utukufu Simba wa kabila la Yuda. Nani awezaye kufanana na wewe Bwana? Nani awezaye lingana na upendo wako? Nani awezaye lingana na rehema zako juu ya maisha yetu Baba? Tunakuinua Elishadai, tunakutukuza Bwana wa mabwana, tunaliabudu jina lako Yawe, tunalitukuza jina lako Jehova Nisi. Hakuna kama wewe Bwana wa vita. Peke yako unastahili Bwana, peke yako unastahili Elishadai, peke yako unaweza Baba, peke yako unaishi Simba kabila la Yuda. Hakuna kama wewe Bwana wa vita. Tunakuinua Jehova Shama, tunakutukuza Mungu wa Matuo ya Bwana. Ni wewe unastahili, ni wewe Bwana unayemfunulia mtumishi wako kila kukicha. Tunakuinua Jehova Shama, utukufu ni wako Baba. Hatugusi utukufu wako jioni ya leo, bali utukufu kurudie wewe Jehova Shama. Rambo shata maziko toromo, katika jina la Yesu Kristo tumemtukuza tu. Katika jina la Yesu Kristo tumemtukuza Mungu wetu. Tukae katika uwepo wa Bwana. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii ulionipa jioni ya leo. Asante kwa hii neema ulionipa Bwana, asante kwa kibali hiki, asante kwa kunichagua tena jioni ya leo. Najua mimi ni chombo umepanga kunitumia jioni ya leo. Baba, naomba unitumie sawa sawa na mapenzi yako, vile umekusudia kuwafikia watu wako, naomba unitumie jioni ya leo. Ninajikabidhi mikononi mwako na wakabidhi watu wako mikononi mwako Bwana. Fungua masikio yetu, fungua fahamu zetu. Umesema hutafanya jambo bila kuwafunulia watumishi wako Bwana. Jioni ya leo tufunulie tena Yawe, usituache Bwana. Uwepo wako uwe katikati yetu Jehova, uwe pamoja nasi Bwana, utawale mahali hapa. Useme wewe Jehova, mimi ni chombo tu Bwana. Sema na watu wako tena jioni ya leo Elishadai, usituache Bwana wa vita. Katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru, katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Mungu wetu. Tukae katika uwepo wa Bwana. Somo letu jioni ya leo tunaloenda kushirikishana, tunaenda kujifunza somo letu nimeliita kumiliki na kutawala kwa nguvu ya kuvuna nafsi. Tunajua ni wiki letu la kuvuna nafsi. Mungu ametupa ili wiki tujue kwamba kuna watu wanatamani kuwakomboa, kuna watu ambao amejua umefika wakati wao wanatakiwa wawe kwa Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu amesema ili wiki ni wiki la kuvuna nafsi. Na somo letu ni kumiliki na kutawala kwa nguvu ya kuvuna nafsi. Elewa kwamba hauwezi kumiliki na kutawala kama hauzipendezi mbingu. Pointi yetu ya kwanza nasema hauwezi kumiliki na kutawala bila kuipendeza mbingu. Kama hauwezi kuipendeza mbingu, jua sahau kumiliki na kutawala. Ukisoma neno la Mungu katika ile Luka 2 na mstari wa 52, neno la Mungu tufungulie ile Luka 2 na mstari wa 52. Unaona neno la Mungu nasema kwamba naye Yesu aliendelea akimpendeza Mungu na wanadamu. Na unaona huyu mtu alipompendeza Mungu na wanadamu hakuna kitu kilichomkataa.
Katika maisha yako kama unataka kumiliki na kutawala, jifunze kuipendeza mbingu. Hauwezi kumiliki na kutawala bila kuipendeza mbingu. Yesu aliipendeza mbingu, aliwapendeza wanadamu, ndio maana alimiliki na kutawala. Ndio maana Yesu hakuna kitu kilimkataa, hakuna mahali ambapo aliona kitu kimeshindikana, hakuna mahali ambapo alipoona ni pagumu. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu wa kuipendeza mbingu, alikuwa ni mtu wa kumpendeza Mungu. Kwa ili umiliki na kutawala, ili uweze kutawala ni lazima ujifunze kuipendeza mbingu. Watu wengi wanataka kumiliki na kutawala lakini hawataki kumpendeza Mungu. Sahau kumiliki na kutawala. Kuna mtu anajua kwamba tu matoa ya Bwana Jumatano tuna ibada ya kumiliki na kutawala, nitaenda kujifunza, nitaenda kupokea nguvu ya kumiliki na kutawala, lakini huyo mtu hataki kumpendeza Mungu, hataki kutembea katika njia za Mungu. Jua kwamba sahau kumiliki na kutawala ikiwa hauwezi kuipendeza mbingu, ikiwa hauwezi kutembea katika njia za Mungu. Tupo duniani, kuna njia za Mungu. Ni lazima ufuate mikakati ya Mungu, ni lazima ufuate njia za Mungu ili uweze kumiliki na kutawala. Tukijifunza hata kwa Ibrahim, Ibrahim alipendeza mbingu, ndio maana Mungu alimfanya kuwa baba wa mataifa. Hakumfanya tu kuwa baba wa mataifa kwa sababu ni Ibrahim, hapana. Aliipendeza mbingu. Ibrahim alikuwa tayari hata kuua mtoto wake kwa sababu ya Mungu. Tayari alimfurahisha Mungu. Ukisoma neno Mungu katika ile Mwanzo 22 na mstari wa 12 mpaka wa 16. Mwanzo 22 mstari wa 12 mpaka wa 16.
Neno la Bwana linasema, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Jehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Amen. Unaona hapo Ibrahim, neno la Mungu unasema kwamba hakumzuilia Mungu mwanawe wa pekee, na Mungu akaapa akamwambia katika kukubariki nitakubariki. Na tunajifunza kwa Ibrahim, ni mtu ambaye amebarikiwa, ni mtu ambaye hakuzuilika, ni mtu ambaye katika utajiri alikuwa ni tajiri, ni mtu ambaye alikuwa ni wa kuigwa, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa mfano. Ni kwa sababu gani? Alikaa katika njia za Mungu, alishika sheria za Mungu. Huyu mtu hakutoka nje ya mipaka ya Mungu, ndio maana alimiliki, alitawala na alikuwa baba wa mataifa. Na alikuwa baba wa mataifa. Kwa hiyo tunajifunza kwa Ibrahimu kitu kikubwa kwamba tunahitaji kukaa katika misingi ya Mungu, tunahitaji kukaa katika njia za Mungu, tunahitaji kumpendeza Mungu. Ndio maana Mungu tunaona kwa Ibrahimu, ukisoma sana habari za Ibrahimu, Ibrahimu hakuna kitu ambacho alimzuia Mungu. Mungu alipomwambia toka alitoka. Mungu alipomwambia nenda alienda. Mungu alipomwambia fanya hiki alifanya. Nipe mtoto wako alimpa. Ndio maana Mungu aliona huyu mtu anampendeza moyo wake na akamfanya kuwa baba wa mataifa. Naona jioni ya leo vile umetii wiki hili na umevuna nafsi, naona Mungu akikuinua na akikufanya kuwa mkuu katika jina la Yesu Kristo. Na pointi yetu ya pili inatuambia kumiliki kwako kutaamliwa na kujenga mahusiano yako na Mungu. Kumbe mahusiano yako na Mungu yatasababisha umiliki na kutawala. Na mahusiano yako na Mungu ndiyo yatakayokupa hata sauti katika watu wale unaowafanyia uinjilisti. Huwezi kupata sauti kwa watu unapowafanyia uinjilisti wakakuelewa ikiwa kama hauna mahusiano mazuri na Mungu. Mahusiano yako mazuri ndiyo yatakayoamuru uwe na sauti katika kazi yako. Mahusiano yako mazuri na Mungu ndiyo yatakayoamuru umiliki na kutawala. Ukisoma neno la Mungu katika ile Mwanzo 18:17. Tusome ile Mwanzo 18 na mstari wa 17.
Mwanzo 18:17, neno la Bwana linasema,
Ibrahimu jambo hili nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana
Amen. Pointi yetu inatuambia kumiliki kwako kutaamuliwa kujenga mahusiano yako na Mungu. Unaona hapa Ibrahimu, hapa Mungu ukianzia habari hii nyuma kwamba Mungu alikuwa anataka kwenda kuiteteza Sodoma. Na hiyo Sodoma, huko Sodoma kulikuwa na ndugu yake Ibrahimu. Lakini vile Ibrahimu alijenga mahusiano yake na Mungu, alijenga uhusiano wake mzuri na Mungu. Unaona Mungu anasema, je, nimfiche Ibrahimu nikaangamize ndugu zake wakati yeye yupo? Hapana, ni lazima nimwambie. Na Ibrahimu tunaona alipoambiwa, aliposimama kwa ndugu zake, aliponya ndugu zake. Kumbe mahusiano yako mazuri na Mungu yanaweza kukusaidia hata kuokoa kile ambacho Mungu hata inaweza kusaidia hata ghadhabu ya Mungu isiyo juu ya maisha yako, au kile adui amepanga juu ya maisha yako, Mungu akakipanchi na akakiharibu kabisa. Kwa sababu gani? Umejenga mahusiano yako mazuri na Mungu. Tunaona hata Daudi alivyojenga mahusiano yake mazuri na Mungu. Unaona anakuambia mara 7 kutwa alikuwa anaenda kanisani, alikuwa achoki usiku mchana. Lakini tunaona watu wengi hawana mahusiano mazuri na Mungu. Wanaambiwa kufanya uinjilisti, watu wanakiuka. Wanaambiwa wiki hili tutafanya kitu fulani, wanashindwa kutimiza kile kitu. Kwa sababu gani? Hawana mahusiano mazuri na Mungu. Mahusiano yao mazuri na Mungu ndio yatakao kusababisha umiliki na kutawala katika jina la Yesu. Tunaona tena, tunajifunza tena hata vile Daudi alivyompiga Goliati. Daudi alimpiga Goliati kwa sababu gani? Alikuwa na mahusiano. Anakuambia kwamba yule Mungu aliyeniokoa na wale simba na wale dubu ndiye atakayenishindia kwa huyu Mfilisti. Alijiamini vipi? Kwa sababu alijua mimi nina mahusiano na Mungu. Mahusiano yangu na Mungu yako imara. Mahusiano yangu na Mungu yako salama. Kwa hiyo lazima Mungu atanishindia hata katika Mfilisti huyu. Wanakuambia huyu Mfilisti alipokuwa akiinuka, Israeli wote walitawanyika. Hakuna aliyeweza, alikuwa anaweza kusimama mbele yake. Lakini Daudi aliweza kumpiga yule Mfilisti kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu. Tunafanya vipi mahusiano na Mungu? A ni kwa kushika agano. Agano linaweza likasababisha ufanye mahusiano yako mazuri na Mungu. Yaani agano ulilonalo kwa Mungu litakufanya ujenge mahusiano mazuri na Mungu. Ni namna gani tunaweza kujenga mahusiano na Mungu? Pointi yetu inakwambia kwamba inasema kumiliki kwako kutaamuliwa na kujenga mahusiano na Mungu. Tunajenga vipi hayo mahusiano na Mungu? Mahusiano hayo tunayajenga vipi? Shika agano la Mungu. Unaposhika agano la Mungu ni vyepesi, yani ni vyepesi sana kuwa na mahusiano na Mungu, kwa sababu utaisikia sauti ya Mungu. Kwa sababu gani? Utajua kabisa huu muda natakiwa niwe sehemu fulani kwa sababu nina agano na Mungu. Hii saa inatakiwa nifanye kitu fulani kwa sababu nina agano na Mungu. Kwa hiyo agano lako litakusaidia, yani vile unavyofanya maagano na Mungu itakusaidia kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Na kitu kingine, jifunze kuwa na kitu cha kumkumbusha Mungu. Watu wengi wanaishi maisha ambayo yani hata anasemaga baba mara nyingi hapa kwenye maombi, hata sehemu zingine anasemaga kwamba kuna mtu ambaye hata akipata changamoto ni vyepesi kumwombea. Yaani kuna wepesi ule wa kumwombea kwa sababu kuna maeneo mengi ya kumkumbusha Mungu. Lakini kuna mtu hata akipata changamoto hana agano na Mungu, hana sehemu aliyoishika ambayo atamkumbushia Mungu, ambayo hata watu wakimuita Mungu kwa sababu yake Mungu atasikia. Huyo mtu hana hilo eneo. Kwa hiyo jifunze kuwa na sehemu ya kumkumbushia Mungu. Tunaona huyu Dorcas, ukisoma katika ile Matendo unaona huyu Dorcas kwamba Mungu, huyu Dorcas anakuambia alikuwa ni mtu ambaye anawahudumia watu, alipoteza maisha. Wale watu wakasema hatuelewi, wakamwita Paulo, Petro, wakamwambia, yaani wakamweleza Petro vile yule mtu aliwasaidia. Na alipomweleza Petro, unaona yule mtu aliombewa mpaka akafufuka. Yaani watu walimkumbusha Mungu kwa ajili yake mpaka ile mauti ikamtoka na yule mtu akafufuka. Ni kwa sababu gani alifufuka? Kufufuka kwa sababu ni mtakatifu? Hapana. Ni kile kitu ambacho lile agano ambalo alilishika, lile agano ambalo alilishika, yale mahusiano ambayo aliyajenga ndio yaliyomsaidia katika jina la Yesu. Na pointi yetu tena inakwambia ukimtambulisha Mungu kwa watu, naye atakutambulisha kwao. Kumbe hata katika kuvuna nafsi, ni wiki letu la kumiliki la kuvuna, ni wiki letu la kuvuna nafsi. Na somo letu ni kumiliki na kutawala kwa nguvu ya kuvuna nafsi. Kweli yetu hii inatuambia kwamba ukimtambulisha Mungu kwa watu, atakutambulisha kwao. Kutambulisha kwako Mungu ndiko kutakao kufanya Mungu akutambulishe. Ndio maana Yesu alisema mahali nilipo naye atakuwepo. Tusomee katika ile Samueli wa kwanza 17:23, utaruka 23 na 24, utaruka utaenda 34, utaruka utaenda 45. Tusomee hiyo Samueli wa kwanza 17:23 na 24.
Unaona hapo anakwambia Daudi yule mtu alipoinuka, nimeongelea hii habari ya Goliati hapa juu kwamba alikuwa ni mtu ambaye anatukana majeshi ya Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anamtukana Mungu, lakini tunaona hapa Daudi alisimama kumtambulisha Mungu wake. Ndio maana anakwambia Daudi alipotokea yule mtu alisimama, wote walikimbia, lakini neno ukiendelea hii 34 unakuta vile Daudi ambavyo alisimama na kumtambulisha Mungu. Tusomee hiyo 34 mpaka 37. Amen. Unaona hapa Daudi ambapo alimtambulisha Mungu wake. Hao watu walizimia, walikuwa hawamjui Mungu wao ni yupi. Lakini unaona Daudi alipoinuka na kumtambulisha Mungu wake, anakwambia Mungu aliniokoa. Yaani anatangaza vile Mungu ambavyo alimsaidia. Ndivyo ilivyo wiki letu hili la kuvuna nafsi. Ni lazima tutoke na tumtangaze yule Mungu kwa yale anayotutendea macho ya Bwana. Kwa vile Mungu anatuponya macho ya Bwana, ni lazima mataifa yajue. Kwa hiyo ukimtambulisha Mungu kwa watu, atakutambulisha kwao. Mungu alimtambulisha vipi Daudi kwa hao watu? Ni vile ambavyo Daudi alimtambulisha Mungu kwao. Ukisoma tena ile 45 mpaka 51, hiyo hiyo Samueli wa kwanza 17 45 mpaka 51. Amen. Tunaona pale ambavyo tunajifunza bado kwa Daudi huyu huyu vile ambavyo alikuwa anamtambulisha Mungu na Mungu alimtambulisha kwa watu. Baada ya hapa unaona kwamba watu wenyewe walianza kuimba kwamba Daudi ameua maelfu na Sauli ameua, yani Daudi ameua makumi elfu na Sauli ameua maelfu. Ni kitu gani ambacho kilisababisha? Ni vile ambavyo Daudi hakuruhusu Mungu wake atukanwe, hakuruhusu vile Mfilisti alikuwa anamtukana Mungu wake. Alisimama kishujaa na akamtambulisha Mungu. Ndio maana anasema jamii yote ya dunia wajue kwamba yuko Mungu katika Israeli. Kumbe ni vizuri kumtambulisha Mungu maeneo uliopo, kumtambulisha Mungu kwa kile unafanya, kwa vile unavyoenda, ni lazima umtambulishe Mungu ili Mungu akutambulishe kwa watu. Hao watu unaowavuna nafsi, hao watu unaoendea kwa ajili ya kuwavuna nafsi, ni lazima Mungu akutambulishe kwao. Na Mungu atakutambulisha vipi? Vile wewe ukianza kumtambulisha Mungu ndivyo Mungu atakutambulisha kwako katika jina la Yesu. Naona wewe uliyechukua hatua ya kuvuna nafsi kwa ibada yetu ya kumiliki na kutawala leo, naona Mungu akikutambulisha kwa watu, akikutambulisha kwa vitu ili uweze kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Tunaenda kujifunza namna ya kumiliki na kutawala kwa nguvu ya kuvuna nafsi. Tunaenda kujifunza sasa hiyo namna ya kumiliki na kutawala kwa nguvu ya kuvuna nafsi. Ya kwanza ni utakatifu. Yaani utakatifu ndio utakao kufanya umiliki na kutawala. Utakatifu ndio utakao kufanya hata nafsi za watu unazoziendea zikupe wepesi. Ni kwa sababu gani? Ni utakatifu utakaoamuru. Ukisoma neno la Mungu katika ile Ufunuo 4:8, neno la Mungu katika ile Ufunuo 4 na mstari wa 8, Amen. Unaona neno la Mungu anakuambia wale malaika hawachoki usiku na mchana wakitangaza kwamba Mungu wetu ni mtakatifu, tena ni mtakatifu wa watakatifu. Unaona hapo wameongea ni takatifu tatu. Yaani Mungu wetu ni mtakatifu, tena ni mtakatifu, tena ni watakatifu, ni mtakatifu wa watakatifu. Kumbe ikiwa unamtangaza Mungu mtakatifu, ni lazima ujifunze kukaa katika utakatifu. Ni namna gani unaweza kukaa katika, yaani watu wengi ambao wapo wanaukwepa utakatifu na wanataka wamtangaze Mungu mtakatifu. Ndio vile unajikuta huko katikati ya watu unajiumauma, huko katikati ya watu unashindwa kuwaelekeza, unashindwa kufunguka kile kitu ambacho unacho ndani. Yaani unamkiri Mungu kwa mdomo lakini moyoni hayupo Mungu. Kwa hiyo point, namna ya kumiliki na kutawala ni lazima uwe mtakatifu. Tujifunze kukaa katika utakatifu ili tuweze kumiliki na kutawala, ili tuweze kukubalika hata kwa nafsi tunazovuna. Ni lazima tukae katika utakatifu. Tunaposema utakatifu, yani kuwa barua ya kusomeka, sio mtu, yani uwe barua ya kusomeka. Unapoonekana watu wajue wewe ni nani. Unapoonekana watu wajifunze. Tunajua hakuna mtu ambaye anaweza kaishi kwenye utakatifu, yani akawa mtakatifu kumshinda Mungu, hapana, au akawa mtakatifu kama Mungu, hapana. Lakini jifunze kuwa barua inayosomeka ili uweze kumtangaza vizuri Mungu wako. Sio mtu akikuona haelewi upo kundi gani. Yaani mtu akikuangalia haelewi wewe ni umeokoka au hujaokoka, unampenda Mungu au humpendi Mungu. Yaani haelewi wewe ni mtu wa namna gani. Kwa mahali ulipo unakuwa hautambulikani. Lakini ukiwa barua ya kusomeka, mahali popote ulipo watu watajua hapa pana mtumishi wa Mungu. Mahali ulipo watajua hapa kuna mtu ambaye si wa kawaida, na watakaa kiheshima. Sio upo mahali umekaa haupo au haujawa barua ya kusomeka, umekaa mahali watu wanatukana, umekaa mahali watu hata hawana hofu yoyote ile, lakini wewe ni mtu umeokoka. Kwa hiyo tujifunze kukaa katika utakatifu ili tuweze kumiliki na kutawala. Ukisoma neno katika ile Mathayo 26 mstari wa 69 mpaka wa 73, tusomee. Mathayo 26 mstari wa 69 mpaka wa 73. Amina. Tunaona hapa Petro ambavyo alikuwa anampenda Yesu, alikuwa amekunywa kile kitu ambacho anacho Yesu. Unaona hata watu walipomuona walisema hata kutembea kwako kunafanana na Yesu. Yaani mahali alipokaa watu tu walijua huyu ni mtoto wa fulani, huyu ni mtu fulani. Ni kwa sababu gani? Ni vile ambavyo ameamua yeye kukaa, vile ambavyo alikaa, vile ambavyo aliamua kukaa katika chini ya Yesu mpaka akafanana na Yesu. Kwa ili uwe mtakatifu ni lazima uwe barua ya kusomeka. Na ukitaka kumiliki na kutawala, yani namna ya kumiliki na kutawala ni lazima tuwe watakatifu, yani tuwe barua ya kusomeka kwa watu ili tuweze kumiliki na kutawala. Pointi yetu ya pili ni unyenyekevu. Mtaji mkubwa katika wokovu, katika utumishi wako, katika chochote unachokifanya, mtaji mkubwa ni unyenyekevu. Unyenyekevu unaweza kwa kutoa mahali pamoja kwenda mahali pengine. Unyenyekevu unaweza kukutoa chini na kukupandisha juu. Unyenyekevu unaweza kukupa kibali katikati ya watu ambao hata wewe mwenyewe utabaki kushangaa imekaaje. Unyenyekevu unaweza ukasababisha usifanane na yoyote yule. Kwa sababu gani? Unyenyekevu. Tunaona Yesu, tukijifunza kwa Yesu anasema Yesu alinyenyekea, alitii mpaka mauti. Ndio maana leo tunaona jina lake hata iweje, hata shetani apinge vipi, lakini jina la Yesu linampiga. Ni kwa sababu gani? Aliamua kunyenyekea. Alinyenyekea mpaka mauti, mpaka Yesu anachinjwa, mpaka anaharibiwa. Unaona ukijifunza pale anakwambia walipokuja kumkamata yule Petro alichukua panga akamkata mtu sikio. Yesu alimwambia unadhani siwezi kuita kikosi cha malaika wakaja kupigana na watu hao, lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu neno la Mungu litimie. Yaani alinyenyekea, alinyenyekea, alinyenyekea tena mpaka akatimiza kusudi la Mungu. Ukitaka umiliki na kutawala ni lazima uwe mnyenyekevu. Umeambiwa uinjilisti, we nenda.
Unasema hamna mtu wa kwenda naye, nenda, toka mwenyewe, ongea na watu, tii kile ambacho Mungu amekutuma, tii kile ambacho Mungu anakisema. Unavyonyenyekea ndivyo unavyoamuru neema ya Mungu juu ya maisha yako. Unavyonyenyekea ndivyo unavyoamuru kumiliki kwako na kutawala. Umeambiwa kuvuna nafsi, nenda. Umeambiwa fanya hivi, nenda. Umeitwa sehemu, nenda. Kuwa mnyenyekevu. Na kuwa mnyenyekevu inaanzia ndani, sio ile ya kujifanyisha. Ukijifanyisha utafanya leo, kesho utashindwa. Lakini ikitokea ndani, unyenyekevu wako ukitoka ndani, ukijijengea ndani ya moyo wako kwamba mimi natakiwa kumtumikia Mungu kiunyenyekevu, hata uite usiku wa manane hautabisha. Hata itokee kitu usiku wa manane hautabisha. Kwa sababu gani? Ni ule unyenyekevu. Yesu anasema mwili ni dhaifu lakini roho i lazi. Roho i lazi kwa sababu gani? Ni ndani yake imejengeka unyenyekevu. Ukisoma neno katika ile Mithali 11:12, Mithali 11:12, anayeandika andike Yakobo 4:6, Petro wa kwanza 3:8 na Petro wa kwanza 5:5. Lakini tusome Mithali 11:12 kwa sababu ya muda wetu. Amen. Neno la Mungu linasema asiye na akili umdharau mwenzie, lakini mwenye ufahamu hufanya nini? Unyamaza. Tunapoongelea unyenyekevu ni pamoja na kukwepa mazozano, ni pamoja na kukwepa yasiyompendeza Mungu. Kumbuka kwamba hayo mazozano yana uwezo wa kukutoa mbele za Mungu na yakaondoa ule unyenyekevu ndani yako. Lakini unaponyenyekea, unapokaa chini ya mkono wa Mungu, unaona Mungu ambavyo atakukweza kwa wakati wake katika jina la Yesu. Tusome na hiyo Yakobo 4 na mstari wa 6. Yakobo 4 na mstari wa 6. Waraka wa Yakobo 4 na mstari wa 6. Unaona neno la Mungu linakwambia Mungu anawapinga wale ambao wanaenda kwa nguvu zao, wanafanya vitu kwa mapenzi yao, hawataki kusikiliza sauti ya Mungu. Lakini Mungu anawainua watu gani? Wanaotii sauti yake, wanaosikiliza neno lake, wale watu ambao wanatembea katika mapenzi yake. Umeambiwa ili wiki la kuvuna nafsi, usiseme mimi nimechoka, usiseme mimi siwezi, usiseme mimi nina kitu fulani. Hapana, tii, nyenyekea mbele za Mungu na Mungu atakukweza kwa wakati wake katika jina la Yesu. Na pointi yetu ya mwisho inatuambia kwamba ukitaka kumiliki na namna ya kumiliki na kutawala kwa nguvu ya kuvuna nafsi, pandika. Unapopandika mahali inakusaidia kumiliki na kutawala, na utavuna nafsi kiwepesi. Kwa sababu gani? Umepandika. Unapandika kwa sababu gani itakusaidia kuvuna nafsi? Umeshakunywa kile kitu cha mahali pale, umeshakuwa na ile roho ya mahali ulipo, kwa ni vyepesi. So mtu mwingine anaweza kaa anaenda kuvuna nafsi, lakini hata yeye hamjui Mungu wa mahali anapotokea. Lakini unapokuwa umepandika, unamjua yule Mungu mahali ulipotokea, ni vyepesi kumiliki na kutawala. Watu wengi ni watalii, hawatulii sehemu moja, ndio maana hawawezi kumiliki na kutawala. Yaani watu wengi wanapenda wapite hapa, waende hapa, wafanye hivi. Baba anatufundisha kila siku, wapo wale ambao ni watu ambao wanadonoa hapa, akisema amekuja huyu yupo, akisema huyu yupo, akisema huyu yupo. Ni kwa sababu gani? Watu hao hawajapandika. Na ndio maana neno letu tunaambia watu wengi ni watalii, hawatulii sehemu moja, ndio maana hawawezi kumiliki na kutawala. Wewe ambaye hautulii sehemu moja, haupandiki mahali pamoja, sahau kumiliki na kutawala. Kwa sababu gani? Tayari umeshakuwa mtangaji, tayari hauna mahali pambapo umekita mizizi yako. Ukisoma neno la Mungu katika ile Zaburi 92 na mstari wa 13, tusomee. Zaburi 92 na mstari wa 13. Amen. Neno la Mungu linasema waliopanda katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Kumbe hata ili ustawi, ili uweze kumiliki na kutawala, ni lazima upandike. Neno la Mungu lenyewe linasema kwamba waliopandwa ndio wanaostawi. Sio wale wanaotangatanga ndio wanaostawi, hapana. Wale waliopandwa, waliokita mizizi, wanaojua kwao ndio wanaofanya nini? Wanaostawi. Ili unapovuna nafsi watu wakuelewe, watu wakupokee, uzae sana, ni lazima uwe umepandika. Yaani ili uweze kuvuna nafsi watu wakuelewe, unaoenda kuongea nao, hatuendi tu kuongea nao kwa sababu ni watu, hapana. Ni lazima uwe umepandika mahali ndio uende kuongea na hao watu. Kwa ili unapovuna nafsi watu wakuelewe, watu wakupokee, Uzae sana, ni lazima wewe mwenyewe uwe umepandika mahali. Yaani wewe mwenyewe uwe una sehemu ambapo umekita mizizi, ili unapozaa watu wanapokuja mahali hapa uwe tayari wewe umefanya nini? Umekita mizizi. Tusomee ile Marko 4 na mstari wa 20. Marko 4 na mstari wa 20. Amen. Unaona neno la Mungu linasema kwamba waliopandwa ndio wanaofanya nini? Wanaozaa. Mwingine anazaa 90, mwingine anazaa 100, mwingine anazaa 40. Ni kwa sababu gani? Ni kiwango cha kupandika kwao ndiko kinachoamuru kufanya nini? Kuzaa kwao. Kwa hiyo ili uweze kumiliki na kutawala kwa nguvu ya kuvuna nafsi, ni lazima upandike. Tusimame kwa miguu yetu, tumefika mwisho wa somo letu. Tusimame kwa miguu yetu na tunaenda kuomba ombi letu la kwanza, ombi letu moja, tunaenda kumwambia Baba, tunaomba tupe moyo wa unyenyekevu. Jioni hata leo ondoka na moyo wa unyenyekevu kwamba mimi nimeitwa kufanya, nimeitwa kutimiza yale mapenzi ya Mungu. Kwa mwambie Baba, jioni ya leo naomba unipe moyo wa unyenyekevu utakaofanya nitii sheria zako na nitembee katika njia zako katika jina la Yesu. Inua sauti yako na uanze kumwomba Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuomba Bwana wa majeshi, ninakuomba Bwana wa mabwana, jioni ya leo Elishadai, nipe moyo wa unyenyekevu Bwana. Nimesikia neno lako jioni ya leo Yawe, nipe moyo wa kunyenyekea ili niweze kutimiza kusudi lako, ili mapenzi yako yaweze kutimiza Bwana, ili mapenzi yako yaweze kutimia ndani yangu, ili niweze kumiliki na kutawala Bwana. Baba, nipe moyo wa unyenyekevu, nipe moyo wa unyenyekevu Bwana, ondoa moyo wa sababu ndani yangu, nipe moyo wa unyenyekevu Elishadai, ninyenyekee chini ya mkono wako Baba, ninyenyekee chini ya kusudi lako Yawe, nipe moyo unyenyekevu Elishadai. Jioni ya leo Bwana, nipe moyo unyenyekevu Yawe, ili niweze kumiliki na kutawala Baba, ili niweze kumiliki na kutawala Elishadai, ili watu waweze kunielewa, ili kuwa na wepesi katika kuvuna kwangu nafsi ya Bwana. Baba, nipe moyo unyenyekevu, nipe moyo unyenyekevu Bwana, nipe moyo unyenyekevu jioni ya leo Yawe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya agano, nipe moyo unyenyekevu Elishadai. Mwambie Baba kupe moyo unyenyekevu jioni ya leo, utoke na moyo unyenyekevu jioni ya leo, ujue kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Usiseme mimi siwezi, usiseme mimi nashindwa, usiseme mimi nimetingwa, bali unyenyekee chini ya mkono wa Bwana, bali ujue kile unafanya. E Baba, nipe moyo unyenyekevu jioni ya leo, nipe moyo kunyenyekea Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nipe moyo unyenyekevu Elishadai. Robo shata ya maziko torobo reko shatu ya maziko toromo shataya yeko roplegedi ya baziko shatama, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Vile tumemwomba Mungu wetu, naona Mungu akitupa mioyo ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Tumwambie Baba asante, maana amesikia na kujibu maombi yetu.
Yako mwambie Baba asante, asante Jehova, asante Bwana, asante Simba wa kabila ya Yuda. Katika jina la Yesu tumeshukuru, katika jina la Yesu tumeshukuru. Tukae katika uwepo wa Bwana. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele, kwa sababu ndiye aliyelituma neno lake. Maneno ya Mungu anasema, ulituma neno lake nalo watoa na kuwaponya katika maangamizo yao. Tumeona vile Mungu amemtumia mtoto wake mahali hapa. Piga tena makofi na vigelegele kwa Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuta wewe hujamuelewa, lakini yupo aliyemuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu huwa halidondoki bure na wala sio la kila mtu. Halidondoki. Mwambie jirani yako, neno la Mungu halidondoki bure. Kama Mungu amemtumia jioni ya leo binti yetu mahali hapa, ni kwamba anajua ni nani amemkusudia. Maombi yangu jioni ya leo, ombi langu ni kwamba hilo neno liwe la kwako katika jina la Yesu. Tuko katika wiki yetu ya kuvuna nafsi.
Pasipo kutii hatuwezi, pasipo kunyenyekea hatuwezi. Niliwaambia watu waliokuwepo maombi jana kwamba mwana mpotevu alizingatia. Jioni ya leo zingatia. Bwana Yesu asifiwe. Jioni yako ya leo zingatia. Mwana mpotevu alizingatia. Alipozingatia moyoni mwake akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Hakumuuliza jirani yake, hakumtafuta nani amshawishi wala amshauri kwamba nenda kwa baba yako kaombe msamaha. Alizingatia moyoni mwake akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu, nimekosa juu ya nchi, sistahili hata kuwa mtumwa wako. Tunaona baada ya kuzingatia alipokea vya kwake. Baba hakuhesabu yale aliyokuwa nayo, akachinja wanyama walionona, akamfanyia karamu. Naona wewe utakayetii katika wiki hili ya kuvuna nafsi, Mungu akikuwezesha, akikusaidia katika jina la Yesu. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Ametusaidia katika jina la Yesu. Ni wakati wa sadaka, ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa sadaka, ni wakati wa kubarikiwa. Amen. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Tunavyokuwa tunavyotembea na Mungu na tunavyomtolea Mungu bado ni moja ya unyenyekevu. Huwezi ukafanya unyenyekevu kwa kila kitu. Ndio wale wanasema Mungu, kila kitu nilicho nacho nakupa. Yani asante umenitendea, nakupa tu moyo wangu. Jioni ya leo Mungu aupate moyo wako pamoja na ulivyo navyo. Mungu aupate moyo wako pamoja na ulivyo navyo. Ukisoma katika Luka anasema akawaambia, viuzeni vyote mlivyo navyo, mkanitolee sadaka, mkanifanyie hazina mahali hapana nondo wala kutu vinavyoharibu. Anasema mahali pengine anasema, maana hazina zenu zilipo na mioyo yenu ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Tuna kila sababu ya kumtolea Mungu jioni ya leo. Kama unahitaji bahasha, nyosha mkono wako, na kama tayari umeshapata bahasha yako, inua tena sauti yako, mwambie Baba, nimeleta jioni ya leo ishara ya kunyenyekea mbele zako. Kuna mwingine anasema nitoe kwa sababu gani? Tunatoa kwa sababu gani? Ni kwa nini tutoe? Lakini tuna kila sababu ya kumtolea Mungu. Inua mbegu yako, mwambie Baba, nimekuja na mbegu yangu ya kukuabudu wewe, ya kutukuza wewe. Nimenyenyekea mbele zako jioni ya leo. E Baba, nisaidie, niwezeshe Bwana, niwezeshe Mfalme, nisaidie Bwana mabwana. Rakatariaba shabakataria. Baba, tumekuja mbele zako kwa mbegu zetu jioni ya leo. Tunaomba Bwana, nenda kazitakabali hizi mbegu sawa sawa na neno lako, kazitakabali Bwana, zikatende kazi sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba, katika jina la Yesu tumeomba. Tumtolee Bwana kwa uaminifu katika jina la Yesu. Haleluya. Inua mbegu yako ya zaka. Baba, katika jina la Yesu, tazama mtoto wako amekuja na zaka yake. Unasema Bwana, leteni zaka kamili ili kiwepo ghalani, ili kiwepo chakula ghalani, mkanijaribu kwa njia hiyo. Mtoto wako.